Au sijakuponya? Akikuponya amekuponya, akitamka ametamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Yule mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12, damu ilikoma, hakuwahi kutokwa tena na damu. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Hakuwahi kutokwa tena na nini? Na damu. Damu ilikoma, haikurudi tena. Yule baba Yesu alimwambia, jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipona kabisa. Haleluya. Nisikilize, kile ambacho Mungu anakifanya kwako, Mungu akiondoa tatizo kwako, halipasi kurudi tena mara ya pili. Sijui unaweza ukanielewa. Halipasi kusogea tena mara ya pili. Akishaondoa ameondoa. Sijui unanielewa tena. Sema tatizo lolote lile kwenye maisha yangu halitarudi mara ya pili. Yesu nisaidie. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Hebu mpe tena Yesu mikono yako ya baraka. Hebu geukia neno, mwambie shida imeondoka, usiruhusu ikarudi mara ya pili. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Iko wapi mikono ya watu hapa mbele za Yesu Kristo? Sema amina, umaskini na Mungu atakubariki. Nisikilize, kile Mungu ambacho anakifanya kwako, Mungu akikuondoa tatizo kwako, halipaswi kurudi tena mara ya pili. Sema leo nimepona kabisa. Sema mara ya pili, leo nimepona kabisa. Sema tena mara ya pili, leo nimepona kabisa. Rudia tena, leo nimepona kabisa. Leo nimebarikiwa kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kuna watu Mungu anawasubiri watamke hichi kitu. Sema tena, e Bwana Yesu, leo nimepona kabisa. Leo nimebarikiwa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ndio, mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Mungu anataka kuzungumza na watu mashujaa. Walikuwa madhaifu na sasa ni mashujaa. Walikuwa hawawezi na sasa wanaweza. Walikuwa hawaongei na sasa wanaongea. Walikuwa hawatembei na sasa wanatembea. Walikuwa hawashiki chochote na sasa wanashika. Na ninaona wewe ni mmoja kati yao jioni ya leo. Ninaona katika watu walioteuliwa na Mungu, na wewe upo jioni ya leo. Sema amina na ubarikiwe. Sema leo leo sitatoka kama nilivyoingia kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui unaweza ukaelewa kidogo. Sema leo hii shetani hana mamlaka ya kurudisha tena matatizo kwenye maisha yangu kwa mara ya pili. Mungu ameniponya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema mateso yote yanayojirudia, mateso yote yanayojirudia, mateso yote yanayojirudia leo, leo, leo kwa jina la Yesu yanatoka, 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 yanatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna kitu kinataka kufanyika kwako sasa hivi. Zungumza kwa sauti ambayo itamruhusu Roho afanye jambo kwako. Sema amina, ubarikiwe. Sema mateso ambayo nimeyaishi leo yanakomeshwa kabisa, leo yanakomeshwa kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo hii shetani hana mamlaka ya kurudisha tena matatizo kwenye maisha yangu kwa mara ya pili. Sema mateso yote yanayojirudia, mateso yote, bado sauti yako. Sema mateso yote yanayojirudia kuanzia leo yanatoweka, yanatoweka, yanatoweka. Sema mateso yote Kuna watu wanapitia hali ngumu za kimaisha, wanakataa, hayatajirudia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema hayatajirudia tena, hayatajirudia tena. Kuna watu wanapitia wakati mgumu wa mambo kila mara yanakwama, wa mambo kila mara yatokee, wanapitia aibu kila saa, wanapitia mikwamo kila saa. Hebu sema hayatajirudia tena. Hebu paza hiyo sauti yako. Kuna watu wakasema kimkakati hapa, na Yesu akatokea, ile biashara ikadondoka tena, ile mateso yakatokea tena, yale mahusiano hayatakuumiza tena, kwa damu ya Yesu aliye hai. Yakatae mama, yakatae hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, ndio, endelea kutamka, endelea kukataa hiyo hali yanayotamka kurejea mara ya pili kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye mwili wako. Moto wa Yesu hapa, tamka, oh my Jesus, kuna kitu kinafanyika kwako hapa. Kuna watu wataongea kimkakati hapa, hayatajirudia mara ya pili. Hayo madeni hayatajirudia mara ya pili. Huo uchawi hautatokea mara ya pili. Hayo matatizo hayatatokea mara ya pili. Ndio. Kuna mama anatamka hapa, kuna kitu kinatokea kwake, kuna kitu kinafanyika kwake, kuna kitu kinawezekana kwake, kuna kitu kinaendelea kwake. Nakwambia yanatoka, yanatoka, yanatoka. Umechoka kuaibika, umechoka kudhalilika, umechoka kuona matokeo mabaya. Kwa mara ya pili hayatajirudia. Kuna mtu atatamka hapa, atakaa atapeliwe tena, atakaa aibishwe tena, atakaa kudhalilishwa tena. Kuna vitu vinakwamakwama kwenye maisha yako, havitakaa vikwamishwe tena. Vikatae mama, havitatokea mara ya pili, havitatokea mara ya pili, havitatokea mara ya pili. Kuna watu wataongeza spidi zao hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu, asante Baba. Ndio, ndio, ndio. Inua mikono yako, kuna jambo linatokea. Kataa kabisa hiyo hali, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, haitarudi tena, haitarudi tena, haitarudi tena, maisha haitarudi tena, haitarudi tena, haitarudi tena, haitarudi tena. Ndio
Mwambie Yesu tena kwako.
anatenda kwako.
Unapomwambia Yesu yuko mahali hapa,
Sema, e Bwana Yesu, damu yako ikatawale, ukaonekane, ukajidhihirishe. Nisaidie, nisaidie. Endelea kusema nisaidie, endelea kutamka nisaidie. Inatoka kwa yule dada hapa, inatoka kwa yule baba hapa. Kuna jambo Yesu analifanya kwako, kuna jambo Yesu analifanya kwako. Nakwambia mapepo hayatabaki, hayatabaki ndani yako jioni ya leo, hayatakaa ndani yako sasa hivi. Ile roho inayoharibu mimba haitakaa ndani yako hapa, ndiyo sasa hivi hapa, haitaendelea kuishi ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya kuachika haitakaa ndani yako. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Natamka, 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 kuna roho ya kuachika inamwacha mtu hapa, inamwachia mtu hapa, inamwachia mtu hapa, inamwachia mtu hapa. Kuna roho ya kudharaulika inaachia kizazi cha mtu hapa, inaachia mikono ya watu hapa. Kuharibika kwa mimba kunakojirudia, nakwambia kunaachia mtu hapa, kunaachia mtu hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, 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 ndio. Sauti kubwa, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, naikataa hali inayojirudia kwenye maisha yangu, mateso yanayojirudia kwenye taratibu zangu za maisha, nazikataa, nazikataa hizo hali, hazitarudia tena maisha yangu. Endelea kutamka sasa, endelea kuongea, endelea kusema. Kuna kitu Mungu anataka kifanye kwako. Ndio, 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 ndio. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, komesha kila teso linalofuata maisha yangu, komesha kila roho inayofuatilia maisha yangu, yasitokee tena hayo maroho kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo uweze kunisaidia, uweze kuniinua, uweze kuniongoza kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Sema kuanzia leo kila mateso mabaya hayatanirudia kwenye maisha